E bwana, mambo vipi? Leo nitakuletea story ambayo inamhusu mwanadada ambaye anajihusisha na masuala ya siasa ambaye ametokea katika kizazi cha Bongo Flava. Hapa namzungumzia Khaira Nurdin Bilal. Huyu ni mtoto ambaye anatoka katika familia ya kisanii. Baba yake anaitwa Shetta, wengi tunamfahamu sana kwa sababu aliweza kufanya vizuri miaka ya nyuma. Hapa anazungumzia miaka ya 2013, 14, 15 kwenye 16 mpaka 2020. Ni msanii ambaye aliweza kufanya ngoma kali sana. Huyu namzungumzia Shetta. Aliweza kutengeneza hiti nyingi sana bwana Shetta, ikiwepo Kilewa Kilewa, Nidanganye, Namjua na ngoma zingine zingine, Shikorobo, umeona. Sasa ana ujumbe wake ambao ameuandika pale katika Instagram page yake, nitakusomea hapo mbele. Stori nyingine ya leo ambayo nitakayozungumzia inamhusu mwanadada Lulu Diva pamoja na Feruzi. Stori kubwa ya hawa hapa inahusu kwamba kumbe Lulu Diva bwana alishawahi kuwa mfanyakazi wa ndani wa Feruzi. Yaani Lulu Diva alikuwa mfanyakazi alafu Feruzi ndo alikuwa bosi wake. Hiyo ni miaka ya nyuma. Kipindi hicho Feruzi alikuwa na ngoma zake ambazo zina hiti kama vile Starehe, Mkasa wa Bosi na zingine zingine. Stori nyingine ambayo nitakufahamisha leo ni kumhusu msanii wa Bongo Flava kutokea katika kazaula ya Moto Band ambalo lilikuwa linasimamiwa na Mkubwa na Wanawe Said Fella. Huyu anaitwa Aslay Ishaka pamoja na ex wake ambaye ni Tessy Chocolate. Zote hizi utazipata katika habari hii hii moja. Cha kufanya ni kuweza kusubscribe, pia usisahau kucomment ya. Sasa tukianza na story ya mwanadada huyu ambaye ni mtoto wa msanii wa Bongo Flava anaitwa Khaira Nurdin Bilal. Ni kwamba habari nzuri kwake ni kwamba ameweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chipukizi CCM. Hivyo basi imempelekea baba yake mzazi ambaye ni Shetta kuweza kuandika ujumbe katika Instagram page yake ambao unasomeka hivi: angalizo kwa vijana, kama nilivyokuwa sijacheza na watoto wenu na dada zenu, ndo mkae mbali na wanangu. Alafu kweli mtu acheze na mwenyekiti wa Chipukizi CCM taifa? Kuna watu uoga hawana kabisa. Hayo ni maneno ambayo wameweza kuyaandika msanii huyo wa Bongo Flava Shetta. Hiyo ni baada ya kuona kwamba mwanaye amekuwa akifanya vizuri sana katika mambo yake ya siasa huko masuala ya CCM na ameweza kuwa chipukizi. Ameweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chipukizi. Hiyo ni habari nzuri sana kwake yeye, na ikiwa kama mzazi basi lazima itakuwa inafurahisha. So ni wajibu wake kuweka ulinzi kwa vijana kwa sababu wasije wakazikatisha ndoto zake. So unajua vijana wachelewe kutupa mawe. Bwana, hatari sana. Sasa tuende tukaangazie story ya mwanadada Lulu Diva pamoja na mkongwe wa Bongo Flava Feruzi. Ni kwamba Feruzi alishawahi kumwajiri Lulu Diva kipindi hicho ambacho Feruzi alikuwa kwenye hit, alikuwa on top, kila ngoma akiachia ni msumari. Tunafahamu na ngoma nyingi sana ambazo zilitembea sana kama vile Jirushe, Starehe, Nikusaidieje ambayo alishirikishwa na mtu mzima Professor J, na ngoma zingine zingine nyingi, Mkasa wa Bosi, Wema Wangu. Sasa kipindi hicho ambacho Feruzi alikuwa kwenye hit, aliweza kutafuta mtu ambaye atamsaidia majukumu ya ndani, nikiwa na maana kwamba kazi za ndani, ambaye ni Lulu Diva. Kipindi hicho Lulu Diva alikuwa hajawaza au hana hata moja na hajui kama kuna siku itakayotokea na yeye atakuja kuwa msanii. Changamoto ambazo Lulu Diva aliweza kukutana nazo ni kwamba hampi pesa yake kwa wakati, lakini mwisho wa siku maisha alikuwa anaenda sawa. Hizi ni changamoto za kawaida kwa wafanyakazi wa ndani au hata wafanyakazi katika makampuni tofauti tofauti, kwamba unafanya kazi lakini pesa yako unakuwa haulipi kwa wakati. Yes. Bwana, story nyingine ambayo niliahidi nitakuletea ni kumhusu Aslay. Aslay alikuwa akimtaka Tessy Chocolate waweze kurudiana ili mradi kwamba waweze kulea mtoto na maisha mengine yaweze kuendelea. Ila kumekuwa na ugumu kwa upande wa Tessy Chocolate baada ya kukataa kata kata kwamba hataweza kurudi kwa Aslay. Hiyo ni kulingana kwamba wameshindwana tayari, hivyo basi Aslay hawezi kumwacha na kuweza kufanya mambo yake mengine. Kitu ambacho kilimgharimu sana Aslay na kilimuumiza sana kiasi kwamba Aslay akafikia hatua ya kumtuma mpaka baba yake mzazi aende kuongea na Tessy Chocolate. Yes, babake mzazi aliweza kufanya hivyo kwa kumfuata Tessy Chocolate kwamba mwanaye anataka warudiane, lakini Tessy Chocolate alionyesha misimamo yake na kukataa kata kata kwamba hataweza kurudi tena kwa Aslay. Ahesabu kwamba aliwahi kuwa mpenzi wake na itabaki kuwa hivyo, haitatokea tena kuja kuwa mpenzi wake. Story kama hizi utazipata katika peji hii tu ya YouTube channel. Cha kufanya ni kuweza kusubscribe ili mradi kwamba uweze kupata habari zote ambazo nitakuwa nikikuhabarisha hapa. Jina langu naitwa Abraham, usisahau kusubscribe kama ninavyokuambia. Asante.